Kwamba mwanzo ulikuwa labda ulikuwa kawaida, baadaye ukaona nikijiita Mo Junior jina ile brand inaenda na ile mwanzo na sasa hivi. Kuna kitu gani unajivunia unaona kimebadilika kwenye maisha yako?
Mwanzo nilikuwa najiita Mo Junior kinyonge sana. Yaani kwamba nilikuwa sipati support kubwa. Kwamba watu wananiambia, "Jengo una ile unafanana na Harmonize."
Okay.
Yaani watu wanakuambia kwamba unafanana afu sio ile kwa kikubwa sana.
Okay. Wewe mwenyewe unakaa unajikunja tu.
Eh, yaani unaona kinyonge kinyonge fulani hivi, kobe kobe mwanangu.
Kobe kobe.
Ila akatokea Angela kwanza kastuka pufu.
Mm.
Eh, kaka nilijua Harmonize. Ah, akasema kumbe kweli. Kama huyo alioishi na Harmonize na anasema hivyo, basi kweli kweli tunafanana.
Mm.
Alafu namshukuru Mungu kwa hilo kunipa muonekano wa kisuperstar.
Okay, kuna lifestyle fulani Harmonize anaishi. Majini sana, mziki sana. Oyo hatujui kama anapigaga tu sigara au zipo zile kubwa. Kuna vitu fulani vivyo tunavyofuata mle.
Kwanza mademo hamna mwanaume yote asopenda mademo.
Okay.
Ukiongea kwamba yani mimi sipendi mademo, Harmonize anapenda mademo, wewe mnafiki. Mnafiki.
Ndio.
Yaani mwanaume yoyote kwanza ukiwa na hela lazima mademo wapende pisikali.
Yes.
Kwa yule kwanza yule mwamba mimi kila kitu namkubali.
Okay.
Kila kitu anachokifanya yeye. Kwanza sio wa kwanza kufanya. Ni vitu ambavyo watu walifanya years back. Kwa nipo taratibu na kufuatafuata ambacho sijafanya na nitafanya.
Unyama mwingi naona shingoni, miwani vile vile unaenda.
Ah, kwanza hapa tulia, siku ngapi hapa utaona shingo imejaa hii hapa. Tulia tu utaona. Yeah.
Tuna mpango wote wa kutafuta na kifua.
Kifua ya, kifua kabisa.
Tumeshaanza au ndo mipango ipo tu kichwani?
Tushaanza gym pole pole. Unajua unachakarika.
Yeah.
Oh, kuchakarika kupiga gym na vitu vile, lakini sasa hivi inabidi tu focus kwenye gym tupate body fulani la Harmonize.
Ndio. Okay, muonekano wake Harmonize na lakini hata wewe mwenyewe tu tayari umeshajielewa kwamba una karma fulani inaonekana ya kazi za sanaa unaweza ukafanya.
Yeah.
Kuna maokoto fulani tumeanza kuyapata.
Yeah, maokoto tunamshukuru Mungu kwa hilo, watu wanafuatilia. Kazi hizi, kazi za sanaa zinatembea blaza. Amini usiamini, kazi za sanaa zinatembea. Alafu kuna watu unaona yupo kimya unafikiri hajakuona, kumbe kakuona tu labda. Ila kazi za sanaa zinatembea, zinatembea.
Yes.
Shukuru Mungu kuna mdomo unaanza kwenda kinywani.
Yeah, hapo umeongea jambo fulani nimelikumbuka kwamba kuna watu hawa comment hawa like lakini wanakuona.
Mkono unaenda. Wanaona. Yaani wewe, yaani mimi nastuka sasa hivi DM ya mtu fulani.
Hawataki kusema.
Kumbe yule kaona.
Ah, nanionaga.
Alafu anakwambia nafuatilia interview zako kaka, nakuona. Ai, kweli kumbe. Unaona siwezi kuwavimbia watangazaji.
Yeah.
Yeah.
Okay, good. Good. Vipi labda kazi gani zaidi zaidi unazipata? Labda kuna kazi za brand ambassadors au sanaa tu kawaida au labda kwenye video kings?
Sanaa, yani kila kitu kinachohusiana na sanaa mimi nafanya. Baadhi ambazo nishazipata so vizuri, ila watu watakutana nazo juu kwa juu.
Yeah.
Ikifika muda wa kutaja tutataja. Ila kazi za brand ambassador tushapata. Kwanza baby wangu pale kapata kazi Mwenge, ni brand ambassador wa magari, gari fulani ya magari pale.
Good, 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 good.
Kwa tunashukuru Mungu, mkono unaenda kinywani sasa hivi.
Yeah. Kuna labda comment mbaya zinazokuja kwamba wewe unatuharibia jina letu sisi la Harmonize, labda kuna wale watu si unajua kuna timu kubwa sana ya Harmonize, sio mchezo.
Timu ni kubwa and watu, so watu wa Konde Gang wananifuata. Kuna watu unajua mi tayari nishatembea, afu mi nishawaacha huko nyuma.
Yeah.
Kuna watu sasa ndo wanajitafuta kufanana na Harmonize, wanacheki. Sasa hilo jina ni la kwetu. Watu naambia wewe, unaangalia, angalia akaunti yangu ina K. Sijui ina K. Namwambia sawa una K. Una like ngapi?
Yeah.
K hazitustui sisi.
Yeah, watu wananunua.
Watu wananunua na forge account, lakini watu wanakufuatilia vipi?
Ndio.
Una posti ambayo ina like 50 tu unayo, 30 unayo.
Ndio.
Lakini sasa ingia kwenye posti, sisi tunapiga 1000 ndugu yangu. Sisi tushatembea, yani majungu majungu hatufuatilii. Sisi tunapambana na kazi kwenye kusema oh jina hilo sijui nini. Wewe ungekuwa mjanja ungenitangulia mimi. Kama nishakutangulia tafuta plan B.
Kaa pembeni. Okay.
Yeah.
Labda kuna official ile contact kwamba kutoka Konde Gang, labda watu wake au Harmonize mwenyewe ama kukupa labda taarifa fulani, ama hata kukusalimia tu au labda hata Kuambia bwana jina langu hilo naona kama kidogo sio mchezo.
Mikausho mikali, wanakausha, wananuna. Wananuna washikaji.
Unafikiri kwa nini?
Unajua kwenye kulinda brand lazima wakaushe.
Okay.
Kwa hiyo wanajua, obvious wanajua upepo ni wetu.
Mm.
Wasitupe upepo. Kwa hiyo lazima wanune ili waone kama jambo litapita.
Okay. Ndio.
Kumbe ni la kudumu. Ile haliendi kabisa.
Okay. Sasa tuliona hapo nyuma kabla tulimuona Harmorapa, tuliona dogo fulani naye anasema yeye ni dogo yake Harmonize, wamekuja lakini baadaye wamepoa. Tutegemee kwako nini, labda kutakuwa na utofauti gani?
Blaza, kwanza mimi ukiniangalia niko tofauti na wale, kuna tofauti mkubwa. Sawa, tofauti mkubwa kwanza, kuna mwingine kibonge kifupi, kuna hapa, yani kwanza mimi nahisi Harmonize atakuwa proud na mimi kwa sababu Mnyamwezi fulani hivi ambaye namrepresent vizuri.
Yeah. Ndio.
Alafu I have to go far, na nafaa kwenda mbali. Yani ni mtu ambaye kesho atakaa kwenye mic anasema nashukuru Mungu, Mungu ulivyoniumba hivi, yani kuna watu wanapata ugali kupitia muonekano wangu.
Ndio.
Yeah, kitu kama hicho.
Okay. Nao upo na kwenye mapenzi na Ray Kajala, Ray Cute.
Yeah.
Hiyo ilikuwaje kuwaje hiyo kwanza? Ni uliona muapproach kwa sababu tunajua tu obviously wewe ndio utakuwa muapproach kwa sababu anafanana na Kajala na Harmonize hapo kwenye penzi na Kajala, au ni upendo tu kawaida kabisa?
Yeah. Upendo kawaida. Upendo kawaida, afu kazi ikatokea. Kwa hiyo kufanana Harmonize kufanana na Kajala si kwetu ishakuwa kazi.
Okay.
Okay? Kwa hiyo ukiangalia vizuri ile body la Kajala lile pale. Kichwa, unakiona kichwa chake vizuri cha Kajala?
Ndio.
Mule mule. Kwa hiyo ni kama kazi, unajua hatuwezi kuishi tu mapenzi, hatuto kula mapenzi. Lazima ufikirie out of the box.
Okay.
Yeah.
Okay, ndio.
Kwa hiyo tulipokaa tukaangalia this is Harmonize and this is Kajala. Okay, twende mjini. Anjella naye akaja akaweka mkono wake pale, safari ikakuwa humu, ni hapa tu.
Kulikuwa na ugumu gani wa kufanya kazi na Anjella? Labda aliwa approach mwenyewe au nyinyi ndio mliona dada umeimba wimbo huu tunaomba sisi ndio tuje tutokee hapo badala ya Konde mwenyewe?
No, kwanza tulikuwa tushakuwa Kajala na
Harmonize.
Harmonize tupo pale, and ngoma yao ilikuwa inahitaji watu kama wale, ilibidi watafute mjini. Wapo wengi mjini, lakini waliona wanaofaa ni sisi hapa.
Ndio.
Kazi hakuwa changamoto kwenye kazi ile, ilikuwa changamoto ilikuwa ni moja kwenye hapa Moshi.
Okay.
Moshi mimi nilikuwa sio mzoefu sana.
Hampatani na mambo ya Moshi.
Na video inahitaji moshi mwingi sana. Yaani unapopuliza kidogo anakuambia, oh kaka tunahitaji moshi huo.
Mm.
Pakti za sigara zilianguka pale. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, but nashukuru Mungu nili make it. Video imetoka kali, kila mtu anaizungumzia. Sasa hivi ipo trend namba 5 YouTube.
Yeah.
Ina viewers milioni 1.
Ndio.
Na wasii sana wapenzi watazamaji, sorry. Tuendelee kuview, tuenjoy ngoma nzuri, tumuenjoy Harmonize yupo mule ndani, tuenjoy Ray Cute yupo ndani, tuenjoy Anjella mwenyewe, mashairi makali, ngoma kali, video kali, tuenjoy maunyama ya director Chris.
Ndio.
Yeah.
Kulikuwa kuna comment gani kutoka kwa Anjella yeye mwenyewe kuja kwenu nyinyi?
Anjella ame appreciate tu, tumeua, tumepiga kazi kubwa. Yeah. Comment yake ni kwamba tulifanya kazi kindugu. Hatujaangalia kwanza mapato, ya, tulifanya kazi kama kazi yetu.
Ndio.
Hatujaangalia inatuzuru nini, inatupeleka wapi. Kwa tusema, hii ndio safari ya kwenda mjini, acha tupambane nayo.
Ndio.
Yeah.
Aliwacheki director au aliwacheki Anjella?
Director mwanetu tulikuwa tushafanya kazi naye nyingi. Kwa anajua kwamba kuna ki Harmonize nafanyaga nacho kazi, kile kita present kwenye video yako kinafaa. Na kikajala chake kipo pale fresh.
Ili ufanye kazi kwa yani vizuri kwamba kwa moyo wote, ulikuwa unahitaji nini kwenye ile kazi yenyewe specifically Blessing?
Nilihitaji kwanza wani respect, wanipe heshima yangu kikubwa kile, kwa sababu unaweza kufanya kazi kwa pesa nyingi sana alafu mtu anakutreat vibaya, anakuchukulia bana fanya hivi bana, na matusi, kejeli, no.
Ndio. Shule kirahisi eh.
Lakini pale nashukuru Mungu, kazi za sanaa tunazijua, kazi za sanaa tunazijua, wasanii wana uvimbaji mwingi, wana eko vitu kama vile hatukuviona kwa Anjella.
Ndio. Sana.
Nashukuru kwa hilo.
Couple yenu watu wanaichukuliaje? Kuna watu wanaiponda kwamba haifai na kuna watu ambao wanaisupport.
Unajua wabongo hatuishi maneno, hatuishiwi la kusema.
Mm.
Kuna watu wanachukulia ni couple fulani ya kwenye matangazo kama hivi.
Ndio.
Kuna watu wanachukulia ni couple fulani ya maigizo. Wengine na wengine kweli wanatupongeza, wanasema haya pambaneni. Kweli Kwa basi ni mapenzi, yani mapenzi yapo kuna muda yana yani kwamba tunaweza tuka break up.
Okay.
Everything is possible.
Ndio.
Siwezi kusema kwamba mimi ndo malaika sikosei au yeye ni malaika hatutakuja kukosana. Yanatokea watu wanakosana, lakini kama binadamu tuna nafasi pia ya kukaa tukasuluhisha matatizo yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ni couple fulani ambayo mimi naipenda, nitaipigania kama Harmonize alivyopigania couple yake ya yeye na Kajala. Okay, ni hivyo.
Kudate na mtu lakini huna mkwanja huo kama wa Harmonize haikupi shida, afu mtoto wa mjini kama Ray?
Kwanza Ray mwenyewe hana mkwanja. Unajua kudate na mtu mwenye mkwanja afu wewe una mkwanja ndio inakupa shida.
Wanawake hawaangaliwi sana kwenye upande wa hela, wao wanaangaliwa tu kwenye upande wa umbo, sura na kwa jinsi gani jina lake lipo mjini.
Ndio. Kwa nini nakwambia hivi?
Ndio.
Kwa sababu jina la Ray sio kubwa kama langu.
Yeah, yep.
Na lake, yani kila mtu yupo kwenye sekta yake.
Ndio.
Kwamba Ray pale alivyokuwepo pale ni mtu tunategemeana mimi na yeye.
Ndio.
Kwamba mimi namtegemea, yeye ananitegemea. Kwa hamna mtu wa kumvimbia mwenzie. Alafu masuala ya kusema anipe tabu kudate naye kisa sina hela. Kwa sababu yeye aishi nyumba ya kifahari.
Ongea.
Unaona?
Ongea.
Hali imekuwa mbaya.
Wewe jamaa, mzingatie huyu jamaa unajua.